I, Philomena Mbete Mwilu, Deputy Chief Justice and Vice President of the Supreme Court.
Ni kiapo alichochukua tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2016 alipotoa wadhifa wa naibu jaji mkuu. Jaji Mwilu akichukua nafasi ya Jaji Kalpana Rawal aliyestaafu kufuatia uamuzi wa mahakama ya rufaa ulioungwa mkono na mahakama ya juu na kukubali umri wa kustaafu kuwa miaka 70. Hii ilikuwa licha ya Jaji Rawal kuelekea mahakamani kupinga kustaafu kwake. Jaji Mwilu amekuwa katika nyanja ya masuala ya sheria kwa miaka 34, akihudumu kama jaji wa mahakama kuu kwa miaka 5 kati ya mwaka 2007 na mwaka 2012 kabla ya kuhamishwa hadi mahakama ya rufaa na kisha mahakama ya juu.
I am ready for this job. I have actually been prepared by that 32 years experience.
Akihudumu kama naibu jaji mkuu, Mwilu pia alijiunga na tume ya kushughulikia masuala ya idara ya mahakama JSC baada ya kuondoka kwa jaji mwenzake Smokin Wanjala. Jaji Mwilu akikumbukwa kwa uweledi wake wakati wa kesi dhidi ya uchaguzi wa urais wa tarehe 8 Agosti mwaka jana.
For the above reasons, we find that the 2017 presidential election was not conducted in accordance with the principles laid down in the Constitution and the written law on elections, in that it was inter alia neither transparent nor verifiable.
Kwa wakati mmoja mwezi Oktoba mwaka jana, mahakama ya juu ilikosa kuendelea na kikao chake, miongoni mwa sababu ikiwa kukosa kufika kwa naibu jaji mkuu baada ya dereva wake kupigwa risasi na watu wasiojulikana.
Regrettably, and with due apologies to all the parties, this matter cannot proceed to hearing this morning as earlier scheduled.
Matukio haya yakizua maswali chungu nzima kuhusiana na wadhifa wa naibu jaji mkuu, kwani aliyehudumu wa kwanza Nancy Baraza aliondolewa kufuatia kisa alichodaiwa kumdhulumu mlinzi katika eneo la Village Market. Jaji Rawal aliyekuwa wa pili kuchukua wadhifa huo aliondoka baada ya uamuzi wa mahakama licha yake kupinga hatua ya kutaka astaafu. Hivi sasa ikiwa ni Jaji Mwilu na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.